Kuzifuatilia taarifa hizo kuhusiana na mazishi ya mwendazake Jenerali Ogolla. Tukizamia hili kwa sasa, ambapo naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amewaomba viongozi na wananchi kuwapa maafisa wa serikali nafasi ya kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha ajali ya ndege ya kijeshi katika eneo la Elgeyo Marakwet iliyosababisha vifo vya wanajeshi 9 akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla. Akihutubia walimu na muungano wa KNUT katika eneo bunge la Ikolomani, Savula amehoji kuwa ni vyema viongozi wenye shauku kufuata ama kufuatia kifo chake Jenerali Mkuu Francis Ogolla kunyamaza kimya na kusubiri matokeo ya uchunguzi huo ambayo yataweka bayana ni nini kilichosababisha ajali hiyo ya ndege ya KDF.
You know very well our CDF boss ameaga dunia. Na vile CDF boss yetu ameaga dunia. CDF is the Chief of Defense Forces of the Republic of Kenya and is the first CDF to die in office. Ile nitauliza tu wa Kenya, and I'm pleading with you kama mtoto wa pastor. Military is very sensitive, extremely sensitive. Let's avoid speculation, let's avoid rumors, let's wait for the committee that has been formed to investigate air traffic accident ilete report, na report ikishakuwa made available, sasa tuongee.
Na tukiendelea.